Wanawake tunapokuja huku hospitalini, hata kama usiku, wakati wa masika, wakati wa mvua, wamama wote tunajua kwamba tulikuwa tukiogelea, tunaingia na mgonjwa, lakini tunaogelea mle ndani, mna maji ambayo yanakuwa yamejaa, hatuwezi hata la kufanya. Wakati mwingine imekuwa kama sababu ya kuweza kuleta matatizo hata kwa wamama ambao walikuwa wanaingia kule leba. Pili, tumekuwa tukiingia mle, saa zingine tunakuta nyoka wako mle.
Yaani hatuna umeme, maji, tulikuwa tunahangaika, choo ile ilijengwa isivyo, lakini kwa sasa wanaendelea kujenga, hata maji hivi watayaleta si muda, lakini nje hapa ipo na nini bomba moja, lakini wataingiza baada ya muda ndani yawepo maji.
Na tangu mwanzo Mheshimiwa mbunge alikuwa ameniambia kwamba hapa wana changamoto kwenye jengo la zahanati kwamba hakuna jengo la mama na mtoto, na jengo lililopo ni limechakaa sana ambalo huduma sio nzuri. Kwa hiyo mimi nimewachangia kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukarabati wa jengo hilo ili mama na mtoto waweze kupata huduma nzuri. Kwa namna ambavyo serikali ya kijiji imejipanga, imesema kwamba itawasaidia wataweza hadi kuwezeka, na natoa wito kwa watu wengine waweze kutoa msaada huo ili jengo liweze kukamilika na mama na mtoto hapa kijiji cha Kimara waweze kupata huduma, kwa sababu ni mbali kutoka hapa kijiji cha Kimara kwenda Kidabaga ambapo kuna kituo cha afya. Kwa hiyo ni muhimu kwamba wakaboreshewe huduma hapa ili waweze kupata huduma zote za msingi hapa.
Hapa tuna changamoto ya watumishi katika zahanati. Tuna upungufu wa muuguzi mkunga mmoja, hatuna kabisa afisa ustawi wa jamii, hatuna mteknolojia msaidizi wa dawa na pia hatuna mteknolojia msaidizi wa maabara. Vifaa. Zahanati yetu haina HB mashine ambayo ni kifaa kinatumika kwa ajili ya kupimia damu, na pia hatuna hot air sterilizer kwa ajili ya kusafishia vifaa vya matumizi vinavyojirudia. Majengo ya kutolea huduma za afya. Chumba cha leba kina uwezo wa kuchukua kitanda kimoja tu na ceiling board ipo karibu sana. Changamoto ni pale unapokuwa na mteja zaidi ya mmoja. Majengo ya zahanati yanahitaji kufanyiwa ukarabati kwani ni muda mrefu tangu yafanyiwe ukarabati wa jumla. Umeme umeshasukwa katika jengo moja la zahanati la OPD na bado jengo lingine na nyumba mbili za watumishi. Changamoto nyingine tulionayo hapa katika majengo ya zahanati ni barabara. Barabara ipo karibu sana na majengo ya zahanati. Wakati mwingine vyombo vya moto vinavyopita vinaleta mwingiliano katika utoaji wa huduma za afya. Msingi wa zahanati umeshafikiwa katika upanuzi wa barabara na jengo liko na ufa tayari. Swala la kuweka uzio katika zahanati bado ni changamoto kutokana na kuwepo na barabara hii muhimu kwa wakazi wa Kimara na majirani.
Parefu sio parefu? Jamani, mtoto wa watu amejitahidi au mnasemaje? Amejitahidi, Mungu ambariki sana. Ubarikiwe hadi ushangae. Lakini Kimara bado changamoto tunayo. Wakati wote ule umeuliza hapa na wewe kweli umeona haja ya kituo cha afya. Nisaidie kunisemea. Maana mimi nikisema wanasema nataka kuleta kwetu. Lakini wewe umeona umbali wa kutoka hapa hadi Kidabaga. Na eneo hili hii kata ina vijiji viwili. Kuna kijiji cha Kimara na kijiji cha Idunda huko mbele. Ukipata kituo cha afya kikajengwa popote katika hivi vijiji, maana yake ni kwamba tutakuwa tumepata ukombozi mkubwa sana. Kwa hiyo kwa hilo tutaendelea na mimi na wewe kuishauri serikali ifanye hilo huko mbele, Mungu akipenda. Lakini kwa sasa tutaendelea kuhangaika na jengo la mama na mtoto ili likamilike na wao waweze kupata huduma bora.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.